Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Wakazi wa mashariki mwa DRC wamesema Kiswahili kimewapatia ajira na kuendesha maisha yao.
Kwa Kiswahili inanisaidia kwa wateja wanasikia mbio lugha ya Kiswahili.
Kiswahili mwa kazi yangu ya matelas inanisaidia sana ku communication. Kila mtu majorité ya banakia kauza hapa matelas banakuyaka ni lugha Swahili njo banakuyaka nayo.
Katika mashinani tutabisha hodi Haiti kusikiliza ujumbe kuhusu hali ya kibinadamu nchini humo. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 11 mwezi Julai mwaka 2023, siku ya idadi ya watu duniani. Mimi ni Lea Mushi. Kabla ya kusonga mbele, nampa fursa Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Ikiwa leo ni siku ya idadi ya watu duniani ambapo mwaka huu inaangazia kuibua nguvu ya usawa wa kijinsia, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema wakati familia ya ubinadamu inazidi kuwa kubwa kuliko hapo awali, huu ni muda wa kusimama na wanawake na wasichana na kupigania haki zao, kwani si tu ni muhimu kwao, bali pia kwa malengo ya maendeleo endelevu. Hata hivyo, mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amesema malengo hayo yanaenda mrama kwa kuwa viongozi wako nyuma sana katika juhudi za kujenga dunia yenye amani na mafanikio kwa wote. Shirika la Umoja Mataifa la Mpango wa Maendeleo Duniani UNDP limetoa ripoti yake kuhusu hali ya umaskini duniani inayoonyesha ingawa nchi 25 zimepunguza nusu ya umaskini ndani ya miaka 15, bado kuna watu bilioni 1.1 duniani wanasalia katika umaskini. Takribani theluthi mbili ya watu wote maskini wanaishi katika nchi za kipato cha kati, na hivyo kufanya hatua katika nchi hizi kuwa muhimu katika kupunguza umaskini duniani. Na shirika la Umoja Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limesema leo kwamba linaongeza kasi mwitikio wake kwenye mpaka wa Chadi na Sudan ili kusaidia ongezeko la watu wanaokimbia hali mbaya ya usalama nchini Sudan. Maelfu ya watu wanavuka kila siku kutoka mkoa wa Darfur nchini Sudan na kuingia katika mji mdogo wa Adre nchini Chad, huku wengi wakifika wakiwa wamejeruhiwa na wakiwa na simulizi za kuhuzunisha za ghasia walizotoroka. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutamsikia mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Catherine Russell aliyehitimisha ziara yake nchini Haiti hivi karibuni. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, ambapo leo ninakupeleka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kama ilivyo kwa nchi nyingi za Afrika Mashariki, lugha ya Kiswahili imetajwa kuwa chombo chenye nguvu na kinachoingilia kati ujenzi wa amani na pia katika biashara, hasa kwa wakaazi wa mji wa Goma katika jimbo la Kivu Kaskazini, mashariki mwa nchi hiyo. Kiswahili ndiyo lugha ya kwanza nchini DRC yenye idadi kubwa ya wazungumzaji katika mikoa ya mashariki na magharibi mwa nchi hiyo, ambako inatumiwa hata kwenye vyombo vya habari kama redio na televisheni. Mwandishi wetu wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa nchini DRC, Byobe Malenga, amefunga safari hadi maeneo hayo na kushuhudia umuhimu wa lugha ya Kiswahili na kutuandalia makala hii.
Mjini Goma, pilika za kila siku zinaendelea na wakaazi wa mji huu wa Goma, wakiwemo wafanyabiashara, madereva wa teksi na pia wanahabari, wanaelewa umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika jamii ya eneo hili la Kivu Kaskazini. Natanaheli Mugenzi ni dereva wa pikipiki au maarufu kwingineko kama bodaboda kutoka mji wa Goma. Anasema kwake lugha ya Kiswahili ni hazina. Kijana huyu ambaye hajapata nafasi ya kwenda shule Anawasiliana vyema kwa Kiswahili na wateja wake kutoka mashariki mwa DRC na wale wanaotoka nchi jirani za Afrika Mashariki.
Kwa Kiswahili inanisaidia kwa wateja wanasikia mbio lugha ya Kiswahili. Kwa kuongea kwa wateja wanapenda mbio kusikia Kiswahili, ndio maana tunapenda tumikisha Kiswahili. Tunawewa Wanyarwanda wanasema mpaka upande kumotoni Wanyarwanda wanaongea Kinyarwanda, lakini wanaanza ongea Kiswahili, anaenda ongea Kinyarwanda nyuma. Na anaanza Kiswahili. Tunaenda sikia Kiswahili njoo iko mbele kuliko wengine lugha yote sasa hapa Kigoma.
Nathanael hayupo peke yake katika kuendeleza lugha hii. Asafi Muindu ambaye ni mfanyabiashara wa magodoro anasafiri kati ya Rwanda, Burundi, Tanzania na Uganda. Anasema ameshuhudia umuhimu wa mtaji wa lugha ya Kiswahili katika kazi yake ya miaka kadhaa.
Kiswahili mwa kazi yangu ya matelas inanisaidia sana ku communication. Kila mtu majorité ya banakia kauza hapa matelas banakuyaka ni lugha ya Swahili njo banakuyaka nayo. Alors Kiswahili, avantage yangu kujua Swahili inachaka mimi naweza kuwa convaincre pour que bauze matelas zangu. Kiswahili iko lugha moya mzuri sana, surtout kukwetu ku est ya Afrique. Swahili inasemeka sana mpeiza mingi huku ku est. Nikitoka hapa Goma mimi naenda Rwanda ndakutana watasema Swahili tu. Nikifika Burundi, Tanzania ni Swahili tu ndio itasemeka. Alors iko na avantage sana kumie kujua Swahili parce que nikifika kule sitakosa wa kuongelesha Swahili.
Eneo hili kuna watu wengine ambao elimu yao ya shule ni chini sana, na lugha ya Kiswahili inaaminika kama marejeleo na kiunganishi kati ya watu waliopata nafasi ya kusoma na wengine ambao hawajapata nafasi, kama anavyosema hapa Mushagalusa Bisimwa, anayeamini kwamba lugha ya Kiswahili ni muhimu barani Afrika na hasa katika eneo lake.
Juu hatuna lugha ingine yenye tunajua isipokuwa ile lugha yetu. Kuna juu ukiangalia tukisema Francais, mwenye hakunemika ende kumasomo hata sema Francais, lakini uko nakuta mtoto anazaliwa hakusomaka anaisha tasa vile maibobo mubalabalani, kesho sana komala juu hii lugha ya Kiswahili njo alikomalia na njo tamusaidia naye anazaliamo batoto na kuoeamo na anaiongelea tu infiniment. Sasa hivi tunaiongea.
Kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni yetu shirika.
Kwa kutambua umuhimu wake, Umoja wa Mataifa uliunda kitengo cha lugha ya Kiswahili ndani ya redio ya Umoja wa Mataifa na kufanya Kiswahili kuwa lugha pekee ya Kiafrika iliyopo ndani ya kurugenzi ya mawasiliano ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa.
Unaweza kutembelea news.un.org/sw. Taarifa makala video mimi ni Arnold.
Mustafa Mulonda ni mwalimu wa sayansi na habari na mawasiliano katika Chuo Kikuu cha Goma. Kwake anaamini Kiswahili kikiwa lugha inayozungumzwa zaidi barani Afrika na ni njia muhimu ya kuwasilisha utamaduni, elimu na biashara.
Swahili inazungumzwa na nchi 14 ndani ya Afrika na inaenda hata nje ya Afrika, huko mji ya Waarabu wanazungumza Swahili, na hata Ulaya leo watu wanasoma shuleni lugha ya Kiswahili. Yaani iko lugha yenye iko international na inabidi watu waijue ili waweze kufanya business ndani ya dunia na hata kufanya masomo. Ni rahisi sana kufatana na education yetu wakati tunazungumza Swahili. Swahili ina heshima sana. Swahili ina heshima sana na Swahili ina maendeleo sana. Na ni vizuri wale watu ambao walifanya hiyo kama vile UNESCO na wengineo kuweza kukubali hiyo, ni kuona mafaa yenye sisi tulikuwa tunajua ndani ya Swahili, inabidi watu wote ulimwenguni waweze kufaidika nayo.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa UNESCO, Kiswahili ni mojawapo ya lugha zinazotumiwa sana katika familia za Kiafrika na inayozungumzwa zaidi katika eneo la Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Ni kati ya lugha 10 zinazozungumzwa zaidi ulimwenguni, kikiwa na wazungumzaji zaidi ya milioni 200. Lugha hii ni mojawapo ya lugha 4 za taifa nchini DRC na ya kwanza kuzungumzwa kwa asilimia 47 kote nchini DRC. Pia inafundishwa katika vyuo vikuu na vyuo vingine kote ulimwenguni kwa jumla. Byobe Malenga, UNNews, Kinshasa, DRC.
Shukran sana Byobe Malenga na hongera wakazi wa mashariki mwa DRC kwa kuendeleza lugha hii. Na sasa ni mashinani. Nampisha mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na masuala ya watoto UNICEF, Catherine Russell, anayehitimisha ziara yake nchini Haiti hivi karibuni, na ametoa onyo kuhusu hali ya kibinadamu nchini humo.
Situation of insecurity is truly unacceptable.
Hali ya ukosefu wa usalama nchini Haiti kwa kweli haikubaliki.
They rape girls and women and they burn their homes to make them more vulnerable and more easily controlled.
Waasi wanabaka wasichana na wanawake na kuchoma nyumba zao, na hali hii inawafanya wawe katika hatari zaidi na kuweza kudhibitiwa kwa urahisi zaidi.
Women and children are dying. Schools and public spaces that should be safe spaces are not. Collectively, the world is failing the Haitian people, and unless we take immediate action, it's hard to imagine a decent future for the population there.
Wanawake na watoto wanapoteza maisha yao. Shule na maeneo ya umma ambayo yanapaswa kuwa maeneo salama kwa sasa si hivyo tena.
They rape girls and women and they burn their homes to make them more vulnerable and more easily controlled.
Kwa pamoja, ulimwengu unawaangusha watu wa Haiti, na tusipochukua hatua za haraka itakuwa ngumu sana kufikiria na kufikia mustakabali bora kwa watu wengi wanaoishi nchini humo.
Women and children are dying. Schools and public spaces that should be safe spaces are not. Collectively, the world is failing the Haitian people, and unless we take immediate action, it's hard to imagine a decent future for the population there.
Shukran sana Catherine Russell kwa wito huo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena Alhamisi kwa ajili ya mada nyingine kwa kina, lakini kwa sasa tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN, na huko utakutana na dodoso lenye maswali machache tu ya kutaka kupata maoni yako kuhusu taarifa zetu. Mimi ni Lea Mushi kwa niaba ya wote walioshiriki na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork.